Masa, unaishi huku?
Ndiyo, naishi huku. Ni mtaa wa pili tu kutoka hapa tulipo. Vipi na wewe? Unaishi huku?
Hapana, huku nimekuja tu kumtembelea rafiki yangu, then nitarudi kwangu,
Oh.
ila kuna kitu kinanichanganya sana akili yangu. Ni kosa gani ambalo nilikufanyia mpaka ukaamua kuondoka pasipokuwa na taarifa yoyote mimi, ukafanya nihangaike usiku na mchana kukutafuta bila mafanikio yoyote?
Layo, tatizo ni mama yako.
Mama yangu.
Ndiyo, tatizo ni mama yako. Yaani hata mimi nimekumisi pia mpenzi wangu. Zawadi gani hiyo? Ah, baby. Sina bidi uniambie niweze kujua. Basi na mimi ukirudi na surprise yako kubwa sana yani. Ndio, wewe sitaki kuniambia ya kwako. Na mimi ya kwangu nitafanya siri. Ah, mwah. Ah, nimekukumbuka. Nimekukumbuka. Subiri kwanza nakupigia.
Karibu.
Haya mama, asante. Karibu mama.
Karibu.
Asante mama.
Jisikie huru eh?
Shikamoo mama.
Chukua ya kwako kama mali.
Mama, kwani kuna shida gani?
Unakumbuka nilikwambia kwamba siku zako zinahesabika? Nimekuja kutimiza yale mahesabu ya siku ambazo zilikuwa zinahesabika.
Kwani mbona sikuelewi?
Umemwona huyu? Huyu ndio mama wa mjengo huu.
Mama, hapana. Umenikosea mama yangu. Kama kuna kitu ambacho nilichokukosea naomba tu nisamehe mama.
Hujanikosea. Ninachosema sitaki masuala ya kuniomba msamaha. Nimekuja na hili moja tu, ni wewe kunyanyua masempere yako.
Naomba nisamehe mama.
Umenikosea? Nikusamee umenikosea? Hujanikosea. Ninachotaka kabebe visempere vyako, tumeagana.
Mama, mimi na wewe tunapendana mama.
Au nisimame?
Mama, nakuomba mama.
Usinishike. Ninachosema ni wewe kuondoka na huyu kumwachia mjengo wake.
Mama, basi mimi naomba nimpigie Layo. Mama.
Hukuja na simu hapa. Hapo ulikuja wewe kama wewe. Hii simu ni ya mwanangu, sio yako, ni mali yangu.
Mama, mimi nilikuwa nahitaji nimpigie Layo ili mradi aweze kulijua hili.
Nyanyuka, twende ukachukue matambara yako. Ukishafungasha visempere vyako, safari, twende. Nyanyuka, twende.
Wewe dada, kuwa na huruma. Mimi na wewe tumetoka mbali. Mama, nisamehe.
Sai na kitu gani? Tuache sisi na uzazi wetu. Yaani mama sijui nimpe nini jamani. Da! Yaani huko nilipotoka nilikuwa na hali ngumu huko mtaani, kanileta kwenye nyumba kama hii afu niondoke rahisi rahisi. Huyo Martha sijui nani aondoke, mtu uzazi ana kitu gani kwenye nyumba kama hii? Unakaa mtu una hata mtoto. Bado na uzazi wetu tukae kwenye nyumba kama hizi. So yeye ana uzazi anang'ang'ania hapa. Sasa naenda na huyo Layo akija tukanimwekea hapa. Hey, Martha ndo nani? Martha? Yaani nyumba kama hii, alafu uzazi una hata mtoto mmoja. Huyo Layo naye alichanganyikiwa, miaka yote amekaa sasa hana hata mtoto mmoja. Bado na uzazi wetu ndo tunasa kukaa kwenye nyumba afu hatauna huyo Martha mshenzi.
Basi ungeazima hata simu Martha ukanipigia.
Nilikutafuta sana kwa juhudi zangu zote mpaka nikaamua na kutafuta kwa njia ya simu, nao sikukupata. Ningefanya nini sasa?
Oh shit. Nimekumbuka. Simu yangu haingii namba ngeni. Samahani sana kwa hilo. Hongera.
Asante,
Vipi? Aliyeni list ya jambo?
unanikumbusha mbali sana.
Kivipi?
Ameshafariki dunia kwa ajali.
Niseme pole.
Asante. Vipi wewe, ushapata mtoto tayari?
Hapana, sijabahatika.
Mara zote hospitali nilikuwa nikienda mimi tu. Nakushauri na wewe uende ukacheki afya yako.
Sawa, acha mimi nikuache. Tutaongea wakati mwingine.
Sawa, ila msalimie mama yako.
Ndio naishi peke yangu.
Wewe, mbona nahisi kama kuna mwingiliano wa mtu wa watu wengine?
Hapana, sio kweli.
Okay, basi nafurahi kwa sasa hivi. Na I think today utaenjoy sana. Au unaona?
Nikwambie kitu.
Niambie.
Yaani siku ya leo, yaani kitu kinanifanyia tukienda
Yes. Oh, baby. Oh, ya sababu that naweza sana hiyo kazi. Today enjoy sana. Enjoy. Sawa. Nakupenda baby.
Fly.
Kweli Zai, kule niliko kutoa kwenye maisha magumu ya shida, leo unakuja kuyafanya ya ajabu haya.
Hamna mama, ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako huyu mnalambana lambana midomo. Kweli ukishangaa ya uso utaona ya Firauni. Zai, wewe ni shetani mwenye mkia usiorefuka. Na wewe baba ni wa kujiaminisha kuja kwenye nyumba ya mwanamume mwenzio.
Mama, rafiki yangu.
Kwa mazingira ndio wakuta nyie, huyu rafiki yako. We Zai ni muuaji. Akiwakuta Layo, si mtakatana mapanga hapa. Ah, we ni mwanamke mmoja wa ajabu usiosemekana.
Mbona nasikia mnanitaja? Kuna usalama?
Huyu mwanamke wako huyu nimemkuta na bwana wake hapa na mambo yao ya ajabu ajabu hapa.
Mama, ni vema tu ukiacha kulalamika. Siku zote nilikuwa nakwambia riziki yangu mimi anaijua Mwenyezi Mungu. Kweli mkubwa akosei, ila acha niseme kitu kimoja mwanangu, umenilazimisha sana, ukafanya kila aina ya ubaya. Kweli Masa akaondoka, wala ukujali mama yangu napitia maumivu gani mwanao, lakini ulikuwa unapambania kile ambacho nakiamini. Ona sasa, wewe si ndio ulihitaji mimi niishi na huyu? Ukaongea maneno makali machafu yasiyopendeza kwenye jamii kwa Masa maskini wangu. Ona sasa, uliyemwamini kafanya nini?
Umenivua nguo Zai, umenivua nguo.
Wewe beach boy. Yaani mpaka mwanamke anakuleta katika nyumba ambayo anaishi na mwanaume mwingine, ipo wazi kuwa anakupenda sana. Hivyo sina budi mchukue mwenzio ondoke. Nikakutana na Masa. Ndio. Masa. Masa.
Wewe dola. Kama kaa. Kuna play hapa nataka nije bila sana.
Ndio mama. Sawa. Sawa. Nashukuru mama, tujambo.
Najua kuwa mamangu huwezi kuamini hiki ambacho unakiona, lakini katika maajabu Mwenyezi Mungu, hayo sio maajabu, ni kitu kidogo sana, ila mamangu alishindwa kuvumilia. Sijui mamangu ulikuwa unawaza kitu gani? Tasa anazaa mama, tasa anaweza kubeba mimba.
Layo, imeshapita hayo, usimlaumu sana mama.
Wewe hujui tu Masa, mimi naumia kiasi gani kwenye moyo wangu.
Nakuelewa, nakuelewa, punguza hasira.
Mama, mimi mama yangu ndio mwenye tatizo.
Karibu Bwana Layo.
Asante sana.
Karibu sana. Tokea siku ile ulivyokuja, tumechukua vipimo ya kufanya sperm analysis, majibu yako yamekuja Bwana Layo, lakini hayakuonekana kama mazuri sana. Tulikuwa tunajaribu kuangalia uwezo wa wewe kama mwanaume kuweza kumpa mwanamke ujauzito, lakini tumeona kwamba kuna hiyo upungufu, hiyo tatizo, kitaalamu huwa tunaita impotence. Impotence, eh? Sasa mara nyingi huwa tunatizama vitu fulani fulani baada ya kuchukua vipimo. Kama unakumbuka siku ile tunaangalia tunafanya kitu kinaitwa sperm analysis. Tunaangalia kama mbegu zako zinaweza zikatosheleza kumpa mwanamke ujauzito, lakini tumekuta kuna kila sekta kuna mapungufu kidogo. Unaona? Kwanza kabisa tunaangalia ile sperm counts, mbegu zile ziko zina wingi kiasi gani. Pia tumekuta kuna tatizo, ina wingi mchache, haitoshelezi. Pili tunaangalia speed, speed ya ile tatizo, I mean ya hiyo sperms, nguvu za kiume, speed iko low sana. Na tunaangalia quantity, sperm zitakiwa ziwe na idadi fulani, lakini hii kidogo ina mdororo kidogo, imepungua kidogo. Hili tatizo lipo kwa watu wengi na huwa wanahudumiwa, wanapona, na mara nyingi huwa tunafanya uchunguzi wa kina. Hapo hatujafika mwisho, tunatakiwa tujue angalau nini kimesababisha, kwa sababu kuna baadhi ya visababisho ya matatizo kama haya, mfano magonjwa chronic illnesses, magonjwa yale ya sugu kama kansa, vivimbe, matezi dume, magonjwa ya infections ya kuambukiza yanasababisha kwenda kufanya uwe na upungufu wa nguvu za kiume. Pia magonjwa kama kisukari, matatizo ya kisaikolojia, ukiwa na ubongo wa matatizo ya sonona, stress na depression, unaingia kwenye matatizo kama hayo. Pia ukiwa na ulaji hafifu, unapata chakula ambacho hakina balance diet, pia ni tatizo, unaona eh? Lakini hivi nimetaja tu kwa kawaida, lakini kwa wewe sijajua kwamba labda una shida gani au ni nini hasa imesababisha, lakini nadhani tutakuwa pamoja, tutashirikiana, tutaweza kukusaidia na unaweza kupona tatizo lako. Umenielewa bwana mkubwa? Bwana Layo, unanipata?
Dokta, Umenihakikishia kabisa ili tatizo litaisha?
Tukifanya vipimo sahihi tukapata majibu sahihi, shida inaisha kabisa. Inategemeana ni nini imesababisha, na kawaida ugonjwa unatibiwa ukishajua chanzo ni nini, inakuwa rahisi kutibia, lakini kama hujajua chanzo ni ngumu kupata matibabu.
Basi mimi nitashukuru sana, ukizingatia mimi ni kijana bado sijapata mtoto, hivyo nahitaji ushauri wako wa kutosha ili niufanyie kazi uweze kuzaa matunda dokta.
Haina tatizo, wewe njoo tupange, tuangalie tutafanya vipi, tuendelee na vipimo vingine zaidi. Nadhani njoo wiki ijayo tutapanga vizuri zaidi. Sawa sawa. Utapona shida yako, utakuwa vizuri, utapata mtoto. Wewe tu tujue ni kitu gani kimesababisha kuwa na hali kama hiyo. Labda ni wasiwasi tu, inatokea.
Asante dokta.
Asante sana, karibu sana.
Mama yangu, umemwonea sana mtoto wa watu, umempa maneno makali.
Eh? Ni wewe Masa, nisamehe mamangu, nisamehe, nimekosea mimi. Nisamehe pia mwanangu. Yote hii mimi ni tamaa ya kupata mjukuu. Nachakaa mimi sina mjukuu.
Mama, usijali kwa hilo, sisi tushakusamehe.
Nisameheni tuanze upya wanangu.
Sawa mama, mimi sina namna mama yangu, bila wewe siwezi kuwa mimi. Hivyo nisipokusamehe wewe ni sawa sawa nimeshindwa kujisamehe mwenyewe.
Masa, usimtupe mwanangu.
Mama, usijali. Usijali mama, tuko pamoja.
Ndio hivyo mama, mara zote kwenye ndoa akikosekana mtoto hulaumiwa sana mwanamke, ila hii imekuwa funzo kwa kina mama wote ambao wananyanyasa wakwe zao wa kike.
Kuanzia leo usimtupe mwanangu. Layo, mshike Masa kama roho yako.
Mama, basi inatosha. Inatosha mama.
Niliambiwa siri vyema nikatunza, mapenzi wawili sometime ushauri unaponza. Sasa nana kunipoza ili niweze kujiongoza, maana aliyeniliza ndo yule wa namba kwenye roza. Huyo na furahi, yule natamani kabisa tokwe na wai, kisa tu mapenzi kwake ameona yafai. Na waza nimtunze nimvike na mataji, ila siwezi jua huenda akachenji akawa kivuruge kawa nanti. Sio mchezo seme bati nasibu ufike kwa bashasha, pia usindikizwe na wivu ya kichenji na tai utoweka utulivu huzuni toka mbali ujongea taratibu, kisha kusibu ni mbaya, maana hakuna tabibu mwenye uwezo kupa dawa, hakuna tabibu mwenye uwezo kupa dawa.
Mapenzi matamu unapoiona matamu, usiulize eh. Mapenzi matamu ila nayo sometime yakuumize eh. Ni kama umebuni namba na ukapiga kakata, ni kama umebuni buni namba ghafla ikakupa,